بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بإذن الله تعالى pengine leo ndio itakuwa kikao cha mwisho kumalizia risala TATWHIRUL I'TTIQAD عن أدران الإلحاد للإمام الصنعاني رحمة الله تعالى عليه. Mwisho wa risala Imam San'ani rahmatullahi alayhi alizungumzia sana shubha ambayo baadhi ya ahlul bid'ah huitumia sana katika kustadil kuwa madhehebu yao yako katika haki, nao ni masala ya watu kufanya mambo ya miujiza, mambo ya ajabu, ikawa atachukulia ni dalili ya kuwa kile anachokifanya ni kwa sababu yuko katika haki. San'ani akalizungumzia hili jambo na akalipigia na mifano kuonyesha kuwa usawa wa njia anayoifuata mwanadamu ni katika kuifuata Qur'an na Sunna, wala sio katika vitu vya miujiza anavyovifanya. Tulifikia katika maneno ya al-Musannif rahimahullah, qala wa fil aghani li Abi al-Faraj al-Asfahani bisanadihi. Na kabla ya kuingia katika kutaja hiki kisa atakachokieleza hapa, pengine tumzungumze huyu Abil Faraj al-Asfahani ni nani, na sitaingia kirefu, nitataja baadhi ya yale ambayo ni muhimu katika taaliqat za Sheikh Muhammad bin Said Raslan hafidhahu Allah Ta'ala akimzungumzia huyu bwana, kisha tutatosheleka hapo. Ndio maana nasema leo tutajaribu kumaliza. Huwa Ali ibn Hussein ibn Muhammad ibn Ahmad ibn al-Haytham ibn Abd al-Rahman ibn Abdullah ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd al-Shams ibn Abd Manaf al-Umawi al-Qurashi, وكان مع أمويته شيعيا. Ni nadir sana Umawi. Sote tufahamu dawlatul Umawiya ambayo ilikuwa ni daula ya Bani Umayya. Kwenye ayari watu wakisomeshwa itwa Umayyad Empire, ambao Banu Umayya si katika Ahlul Bait, bali walikuwepo katika uongozi wao watu kama mfano Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ambaye alikuwa ni nasibi akiwachukia Ahlul Bait, jambo ambalo linajulikana. Sasa kupatikana mtu ambaye ni katika kabila ya Bani Umayya kisha mshia ni jambo la ajabu sana, ni jambo la ajabu sana. Kwa hivyo alikuwa mshia huyu bwana, na nafikiri tukisema kuwa ni mshia yatosheleza, mshamfahamu ni mtu aina gani. Ntaruka tena kidogo huko. Qala Abu Muhammad al-Husayn ibn al-Husayn ibn Ramin al-Qadhi kama fi tajrid al-aghani kana Abu al-Faraj akdhab an-nas. Abu al-Faraj alikuwa muongo kweli kweli. Hapo hapo Al-Imam San'ani amenukuu kwa mabwana mwisho mwisho huku Si wa kweli. Juma lililopita tulimzungumzia Ibn Batuta na uongo aliokuwa nao, na leo huyu Abu al-Faraj al-Asfahani akdhab an-nas, kana yadkhulu suq al-warraqin fayashtari shay'an kathiran min as-suhuf fayarwi minha, kiingia masokoni akinunua suhuf zile kisha apokea kutoka katika zile suhuf anazozinunua masokoni. Hii tabu ndio yale. Jana nilikuwa nasikiliza khutba ya Abul Fadhl, manake ile maudhui imenivutia macho. Katika dalili yule mzushi anazozungumza ni masala ya mwezi, ni masala ya kielimu, kuwa hawa wafunga na mwezi wa ulimwengu na wafunga na mwezi wa kono, masala ya kielimu, na kila mmoja atoa dalili na akwali za wanaovyuoni ambao wamewategemea kielimu tu na heshima. Lakini huku kwetu kuna ushabiki kweli, kuna ushabiki mkubwa sana, haswa katika upande huu ambao watu hufunga na kwao, ambao mimi mmoja wao, lakini mimi si mashabiki, sina ushabiki. Nitalizungumza swala kielimu, na wako ikhwa kati yetu sisi ambao wafunga na mwezi wa ulimwengu, na kila mtu yomheshimu mwenzake. Lakini mtu kuanza kuzungumza kwa kejeli wale ambao wafunga na kauli hii ama na hii, itakuwa ni makosa. Ni makosa kulizungumza hili swala kwa kejeli, kwa sababu hao wanaovioni wenyewe waliozungumza hili swala hakuna aliyemfanyia mwenzake kejeli na dharau, hakuna aliyefanyia hivyo. Hasa mtu asema hata ili swala nilizungumza Zakir Naik kwenye Twitter yake, na akalizungumza sijui Mufti Menk kwenye Twitter yake. Ndio haya, kana yadkhulu suq alwarraqin fayashtari shay'an kathiran min as-suhuf fayarwi minha. Yani si masdari ya ilmu, si njia ya kupata ilmu. Uingie kwenye Twitter kisha useme fulani anasema, fulani anasema. Masala ni ilmu. Asema Ibn Hajar, An-Nawawi, asema Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, watu ambao wajulikana ni wanaovyuoni. Ama kuingia mtu akaanza kutafuta ilmu kama huyu bwana Abu al-Faraj al-Asfahani, hizi njia wanazotumia ni njia ambazo si za sawa, na ndio maana ikasababisha wao kuingia katika uongo na upotofu. وقال الخطيب البغدادي في تاريخ بغداد: كان أبو الفرج الأصفهاني أكذب الناس، وموongo. كان يشتري شيئا من الصحف ثم تكون كل روايته منها. Nitatosheleka na hapo, nirudi hapa kwa maneno ya Imam San'ani, ataja tukio lilolitaja huyu bwana. Kwa hivyo ikiwa huyu bwana ni mwongo, li tukio pia litakuwa si la kweli, lakini tutalisoma kama lilivyoandikwa. Anna sahiran kana inda al-Walid ibn Uqba faja'ala yadkhulu fi jawfi baqaratin wa yakhruj. Na al-Walid ibn Uqba hawezi kukubali mchawi afanye mchezo mbele yake. Inasema al-Walid ibn Uqba alikuwa ni amir, kukawa kuna mchawi aingia kwa mdomo wa ng'ombe kisha iwatoka kwa nyuma. Farau Jundub radhiyallahu anhu, Jundub radhiyallahu anhu akamwona yule bwana. Fadhahaba ila baitihi fashtamala ala sayfihi, akaenda nyumbani akachukua upanga wake. Falamma dakhala as-sahiru fi al-baqara, yule mchawi alipoingia ndani ya yule ng'ombe, qala Jundub radhiyallahu anhu, afatatuna as-sihra wa antum tubsirun, fanya uchawi vyoziwazi na nyinyi mkaa hapo mtizama tu. Thumma daraba wasta al-baqara faqata'aha wa qatta'a as-sahira ma'aha, kisha akapiga upanga mmoja katikati ya yule ng'ombe akamkata vipande viwili, na yule mchawi pia akamkatilia mbali. Fadha'ara an-nas, watu wakashtuka. Fahabasahu al-Walid, al-Walid akamfunga, amfunga mtu amuua mchawi. Mchawi kikweli hadi yake ni saifu, Na kuna risala ya Sheikh Al-Furaihan ambaye ni katika wanafunzi wa Sheikh Al-Fauzan, mzuri sana, azungumzia haddu sahir, akazungumzia aqwalu salaf katika kumzungumzia huyu sahir, hukumu yake nini, na kauli sahihi ni kuwa hukumu yake wakati wa kichwa, hata akatubia pia, kwa sababu ile ilmu bado anayo, aweza kurudi wakati wowote. Kwa hivyo atakatwa kichwa, kisha atakwenda kujua mbele huko huko mbele huko, ikiwa alitubia ukweli basi Allah atamsamehe, lakini huwa habakishwi, katwa kichwa. Hata akisema mimi basi nishatubu, siku ile iwashikwa ndio sema ninatubu, yakatwa kichwa na kiongozi wa Kiislamu. Si watu kukaa wakiona watu wazima wakiwaita wachawi kisha watie moto. Hii sasa matatizo. Wallahu musta'an. Almuhim, akamkata yule, fahabasahu alwalid, akamfunga alwalid. Tena katika asri gani? Sikiliza. Wakataba bidhalika ila Uthman radhiyallahu anhu, yani wakati wa khilafa ya Uthman. Huu muongo, huu muongo kweli kweli. Eti wakati wa khilafa ya Uthman, bimaana katika zile karne bora watu walikuwa wakifanya upuzi huu, na kuna mengi ambayo sikuyazungumza huku mbele. Ibn al-Jawzi rahimahullah sema wa mithluhu la yuthaqu bi riwayatihi, mtu kama huyu haaminiwi katika mapokezi yake. Yusarrihu fi kutubi bima yujibu alayhi alfisq wa yuhawwinu shurba alkhamr, azungumza katika vitabu vyake mambo ya kifisq, kuona kuna pombe ni kitu cha sahali. Warubama haka dhalika an nafsi, na wakati mwingine ajieleza swami mwenye mimi nimeelewa, samlevi, utachukua riwaya zake za ajabu ajabu. Waman taammala kitab al-aghani raa kulla qabihin wa munkar, kitabu chake ukitizama utakuta maneno machafu na kila munkar kule ndani kama haya. Wakana ala sijin rajulun nasrani, sema na kule jela alipofungwa kulikuwa na mmoja mnasara. Falamma raa Junduban yaqumu al-layl wa yusbihu sa'iman, kimwona sahaba Jundub, huyu mtu usiku yoswali, tukirauka mchana wakati wa kula yeye amfunga. Yule mnasara akamtizama, sema qala nasrani wallahi inna qauman hadha sharruhum la qaumu sidqin, ikiwa huu muovu na yosimama usiku na yofunga mchana kisha afungwa jela, hao nje watakuwaje? Watakuwa bora kuliko yeye, sio? Tufungue safha mbili mbele. Fawakkala bisijini rajulan wa dakhala al-Kufa, kawakilisha mtu pale jela, yani akaweka mtu badala yake. Yani wakati wa ule Waislamu wamweka mlinda jela mnasara, mafahamu mnasara akaweka mtu badala yake akaingia Kufa. Fasala an afdali ahliha, akaulizia nani mbora katika Waislamu. Faqalu al-Ash'ath ibn Qais. Fastadhafahu faraa Aba Muhammad yani al-Ash'ath yanamu al-layl, sema akaenda kwake akamwalika kwake kama mgeni wake, akamuona usiku walala. Na hii haifanani na watu walioishi asri ile, kuwa walala usiku mzima kama sisi. Sisi ndo twalala tu, lakini wale walikuwa wakifanya ibada. Almuhimu asema yalala usiku, yusbihu fayad'u bighadai, akiamka itisha chakula chake cha mchana iwala. Fakharaja min indi, yule mnasara akaondoka pale. Wasaala ayu ahli al-Kufati afdal, tena wale bora bora wale, nani mbora katika watu wa Kufa? Faqalu Jarir ibn Abdullah, fawajadahu yanamu al-layl thumma yusbihu fayad'u bighadai, kampata vile vile siku yalala, asubuhi aitisha chakula. Fastaqbala al-qiblata faqala rabbi rabbu Jundub wa dini dinu Jundub wa aslama, sema kama mola wangu basi ni yule mola wa Jundub, kama dini basi mimi nafuata dini ya Jundub radhiyallahu anhu, kisha kaslimu. Wa akhrajahu al-Bayhaqi fi Sunan al-Kubra bimughayaratin fi al-qissa. Na hiki kisa utakipata katika nasibu silsilatu dhaifa li Sheikh al-Albani rahmatullahi alayhi.
Qala fadhakara bisanadihi ila Abil Aswad anna al-Walid ibn Uqba kana bil Iraq. Walid ibn Uqba alikuwa Iraq, yal'abu baina yaday sahir, yatiziona wachawi tu ya Walid ibn Uqba, tena mchawi afanye nini mambo yake mbele yake. Fakana yadribu ra'sa ar-rajul thumma yasihu bihi, kata mtu kichwa kisha apiga kelele, simama. Fayaqumu sarikhan, yule mtu yuamka kwa piga kelele kama ndio tuliosingizini ghafla. Fayaruddu ilayhi ra'sa, chukua amregesha kichwa chake. Faqala an-nasu subhanallah yuhyi al-mauta, wale waliohudhuria pale subhanallah, bwana yuhuisha maiti. Waraahu rajulun min salih al-muhajirin, mmoja katika watu wema katika muhajirin akamuona sahabi. Falamma kana min alghadi ishtamala ala sayfihi, siku ya pili kabeba upanga wake. Fadhahaba yal'abu la'ibahu dhalika, yule mchawi akawa yufanya yale matezo yake. Fakhtarata ar-rajulu sayfahu fadharaba unuqahu, sahaba akatoa upanga akamkata yule mchawi kichwa. Waqala, kisha akasema, in kana sadiqan falyuhyi nafsahu, kama ni mkweli huyu basi ajihuishe yeye nafsi yake. Si wakati watu vichwa viregeshe, akiregeshe hiki chake. Na kwa akili tu sema, fa amara bihi alwalidu dinaran sahiba sijni fasajanahu, intaha. Kaamrisha huyu bwana aitwa Dinar ambaye alikuwa jela amfunge. Kwa akili peke yake. Lakini hiki kisa ukiangalia upata faida hapa ambao mara nyingi sisi tuisema kuwa yule mganga ama mchawi anayesema kuwa yeye wapandisha watu cheo kazini, utajiri, kupata kazi, sijui kadha kadha, mbona hajianzi yeye mwanzo awe tajiri? Akishakuwa tajiri mkubwa, kisha afanye uganga bure, afanye uganga bure, aseme mimi nakuwa tajiri kwa mambo yangu, mimi ndo mfano kwenu nyinyi, na yote anayekuwa tajiri kama mimi aje bure tamfanyia. Ama kuwatapeli watu kuku wa kienyeji sijui nini, yeye akitamani kula nyama akwambia tinda mbuzi, tena we mdogo mweupe mweusi, ile abandika tu juu, awe na rangi tatu, lakini si beberu. Yale mambo mambo tu yale virembekwezo kama wanavyosema, ongeza ongeza juu yake, lakini yeye anachokitaka ni ile nyama. Kisha kwa mtinde mwenyewe, lakini usisahau ya wazee, wazee lazima wapelekewe kitu. Lakini ni uongo mtupu. Angeanza yeye mwanzo, angeanza yeye. Na ndio maana mimi si shabiki wa mpira alhamdulillah, hata siku moja, hata sijui lolote kuhusu mpira alhamdulillah, hadhi neema. Lakini kuna mmoja yuko pale mbele pale, yeye support Arsenal, nasikia timu hufungwa sana. Kama kuna shabiki wake hapa, wachana nao ushabiki huo wa mipira, lakini ufungwa sana hii timu, basi hawafanyi washinde ligi. Siye mchawi, hawafanyi hii timu yake na support ishinde ligi kule Uingereza, iwe kila siku yashinda tu. Yeye umuona akishindana wenzake, tutawafunga leo wapigwa 3-0, tutawafunga leo 2-0, tutawafunga leo hakuna kitu. Sasa si basi uanze hapa. Yaani watu hata akili ya kuzaliwa hawatumii jamani. Yaani mtu kama huyu akae akudanganyiwe mtu mzima, na wengine ufanywa mambo ya vituko, akaketishwa uchi usiku mzima, mbao hivyo usipofanya shauri yako, likakaa jitu zima, ama kavishwa leso, ama kavishwa leso usiku mzima, nkae bwana baridi na mbwa nkae hivi. Huu ujinga huu, safaha hii itaisha lini? Watu lini watatia akili waache mambo ya shirki kama haya? Na jambo ambalo la shangaza, ikiwa utakwenda wewe ukae kando utizame nyumba za waganga, wanaoingia ndani ni wanawake waliovaa mabuibui, bimaana wa Kiislamu, wengi wao ndio waingia pale. Na sasa hivi mpaka wanasiasa, sikura ziko karibu, wale ambao huingia bungeni na makoti na tai pia huvishwa mahando, Na jitu zima limesoma lina degree, ladanganywa na kijitu hakikusoma kokote. Haya siyafanyika mpaka yakaja yakaletwa kwenye matelevisheni, kwenye habari. Kuna mmoja sijui wamtoa wapi huko Tanzania, sema mimi kazi yangu kufanya hivi. Yule sura yake shakli yake kadhabu. Ni kama useme idha qila inna al-ghuraba nataqa bilhaqqi fa aina alhaq fi wajhi al-ghurab. Ikiwa kunguru anzungumza haki, hiyo haki iko wapi katika sura ya kunguru? Kunguru ana sura ya kuzungumza haki? Chawi, jiganga. Kisha mtu kama huyu asema ninaitwa na wanasiasa, si wataji watu ambao nyinyi mwasema kuwa wamesoma katika secular yao, wamesoma vizuri sana, na wale ambao wasema kuwa sisi kila siku tukizungumza shirki hapa, mambo hakuna. Nani alisema hakuna? Ikiwa viongozi ambao wanyoshiwa na vidole mpaka wa Kiislamu wengine siwajui mimi, yeye ndo alisema hivyo, ingawa yeye pia haaminiki, lakini ni kweli wako ambao washaonekana wafanya ya mambo. Sasa hili ni jambo la kusikitisha sana. Kwa hivyo huyu bwana alikuwa akikata mwenzake kichwa kikiregesha, haregesha chako sasa. Chako kiko chini sasa kiregeshe kama kweli wewe wahuisha maiti, sio? Hakiregeshe. Hakuna kitu waweza kufanya. Bal a'jabu min hadha, Sanani yasema la ajabu zaidi ma akhrajahu al-Hafidh al-Bayhaqi biisnadihi, kisa alichokipokea al-Hafidh al-Bayhaqi wa isnadi yake fi qissatin tawila wa fiha أن امرأة تعلمت السحر من الملكين ببابل هاروت وماروت. Mwanamke alijifunza uchawi kutoka kwa wale malaika wawili kule Babil, Harut na Marut. Wa annaha akhadhat qamhan faqalat lahu ba'da an alqathu fi al-ardi اطلع فطلع فقالت أحقل فأحقل ثم تركته ثم قالت أيبس فيبس ثم قالت له اطحن فأطحن ثم قالت له اختبز فاختبز وكانت لا تريد شيئا إلا كان. Haya waliyafanya katika wale waliojifunza uchawi, na hili jambo lawezekana, si eti kuwa haliwezekani. Mtu anaweza kufanya uchawi kama haya, achukua ngano tupa kwenye ardhi, toka mimea, toka kuwa mkubwa mti wao, toa matunda, toa ngano zile, sasa kauka, yakauka, haya geuka unga, toka unga, kuwa mkate, kuwa mkate. Upo wangefungua bakery wengi, lakini ndio hivyo, watu waenda kununua mashini mbali sana. Ingawa tuseme ni baida, wachawi kutumia majini kufanya mambo yao, si lazima iwe ni vile vile za kuwabadilisha wale majini, badala ngano wamletee unga pale, waweza kumfanyia kazi. Tayeb, hiki kisa utakipata katika tafsiri Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi. Na Ad-Dajjal ni ushahidi pia wa kutosha kuwa Dajjal yuamrisha mbingu imwage mvua na ikamwaga mvua kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengi aliyotaja Mtume sallam kuhusu nani? Dajjal, ambayo wengi watamfuata kwa mambo yake kama haya. Na Mtume sallam kwa fitna yake kubwa Dajjal asema atakuja mtu ajione ni mu'min, lakini akimfuata yule Dajjal na kumsikiliza atamtia kwenye gurupu lake kwa fitna alizokuwa nazo Dajjal. Na hii hadithi ya Dajjal hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sami'a bid-Dajjal falyan'a anhu, mtu akisikia Dajjal ametokea asimfuate, akimbie. Ama neno Mtume sallallahu. Kama vile ukisikia mtu wa bid'a usiseme kwa mimi nitakwenda kusikiza mazuri yani mabaya nitamwachia mwenyewe. Ule Dajjal ana fitna.
Wewe waweza kwenda pale jiona mimi sunni, na pale pale ukatiwatiwa vijineno viwili vitatu, kumbe twadanganywa kule. Wewe ndio mjinga, hujadanganywa. Sababu waweza kupewa shuba, na hapa ndio yaja mtu aweza kwenda kusikiliza durus kama hizi kisha karudi na shubha kubwa. Haya uyatoa wapi? Na kwenda kusikiliza sasa, alafu watuletea tabu hapa, wataka kujibiwa kwenye WhatsApp shubha uliotaja. Na kuna watu wengine wapo humo katika wanafunzi akutumia swali kama hilo sasa, na sasa ndio humjibu sababu afanya makosa. Na kama yataka aje aulizie ikiwa si kwenye WhatsApp. Usipomjibu, wako baadhi ya ikhwa wasipojibu waambia nyinyi hamna tabia nzuri, nyinyi maduati wa kisalafi. Wewe unayo nzuri sana wewe. Wewe yako kutafuta elimu kwa WhatsApp nzuri mno. Wauliza maswali ambayo ile nini amekwenda kumsikiza Dajjal ye mwenyewe na ashakatazwa. Kwa hiyo mtu achunge sana. Almuhim, wana fitna na yale atakayokuja nao Dajjal ni makubwa zaidi. Ndio hapa akasema wal ahwalu shaytaniyatu la tanhasiru, mambo ya kishetani shetani hayeshi, hayana mwisho, hayakufungwa na mwisho fulani. Wakafa bima yati bihi dajjal, na yatosheleza yale atakayokuja nayo Dajjal. Wal mi'yaru ittiba'u alkitabi was sunna wa mukhalafatuhuma. Hapa mmemaliza na maneno mazuri sana. Hadhihi kalima jamila khatama biha almusannif kitabahu. Kinachozingatiwa ni kufuata kwa yule mtu Qur'ani na Sunna ama kukhalifu. Hadhihi alkalima jamilatun khatama biha almusannif kitabahu wa hiya misku alkhitam. فالحق والهدى ما جاء في الكتاب والسنة والباطل والضلال ما كان بخلافهما. Haki na uongofu ni ile iliyokuja katika Qur'ani na Sunna, na batil na upotofu ni kukhalifu Qur'an na Sunna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi fi ar-radd ala al-mantiqiyin, وقال غير واحد من الشيوخ والعلماء لو رأيتم الرجل يطير في الهواء ويمشي على الماء فلا تغتروا به حتى تنظروا وقوفه عند الأمر والنهي. Sema wanaovyuoni, ukimwona mtu yuruka juu ya hewa au atembea juu ya maji, usighurike naye mpaka umtizame katika kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Ingawa wengine waongo mpaka ufulia mbali na mambo yao, kama yule pasta fikiri wiki iliyopita awaambia wafuasi wake, mimi nitatembea juu ya mto subutu, akikanyaga tu hivi anzama ndio ana mamba hapo hapo. Sijui nchi gani, Zimbabwe, sijui wapi wapi, Zimbabwe. Tamu yako takudanganya watu hapo. Si ajabu alidanganywa yeye na jini wake. Unajua wale hutumia uchawi ili kuwaghuri watu. Yule jini kisha akamwona huyu hana mpango huyo, wacha nimpwepe. Akikanyaga anayepwa, akianguka tu na kiumbe wa Allah yuko pale afanye kazi yake, asaidia watu wa tauhid waelewe kwa haki ni kwa huyu bwana ni mtu wa batil na mpotofu. Akamizwa na mamba. Sasa watu wankaa tu hivi, lakini bado kuna wajinga watamwonea huruma, watasema alikuwa iwafanye ule kweli wako. Ni kama wale huku Kenya huku wakaambiwa wapande mbegu, sio manasara wale, wakatolewa mpaka kwenye mahabari namna gani yule bwana yafanya nini, awadanganya, na ile miujiza yake ni ya uongo, awadanganya kabisa. Hiyo Jumapili iliyofuata hilo kanisa lina nafasi wengi, ndio utajua maana wala dhalin. Utakujua maana dhalin, nenda kasome tafsiri yake kwenye kichwa kule nani, an-nasara. Manasara ndio wako juu kabisa katika wale dhalin wale, yani yeye afuata tu lakini hajui kule anakokwenda. Almuhim, ukimwona mtu yoruka juu ya hewa ama atembea juu ya maji, usighurike, tizame Qur'an na Sunna zifuata Ama zikhalifu. وقال ابن كثير في تفسيره عند قوله تعالى وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم، وقد قال يونس بن عبد الأعلى الصدفي قلت للشافعي كان الليث بن سعد يقول إذا رأيتم الرجل يمشي على الماء فلا تغتروا به حتى تعرضوا أمره على الكتاب والسنة. يونس بن عبد الأعلى amwambia Imam Shafi'i, Al-Layth ibn Sa'd asema mkimuona mtu atembea juu ya maji msighurike naye mpaka muiweke amri yake katika Qur'an na Sunna. Faqala Shafi'i, Shafi'i akasema qassara Al-Layth rahimahullah, amefanya upungufu kidogo Layth katika hii kauli yake rahimahullah, bal idha ra'aytum ar-rajula yamshi 'ala al-ma' wa yatiru fi al-hawa fala taghtarru bihi hatta ta'ridu amrahu 'ala al-kitabi was-sunnah. Asema bali ukimuona mtu atembea juu ya maji na iwaruka juu ya hewa msighurike naye mpaka amri yake muiweke katika mizani ya Qur'an na Sunna. Shaweka mizani ya Qur'an na Sunna, mutamjua yule ambaye ni mkweli na yule ambaye si mkweli katika madai yake. Thumma qala San'ani rahimahullah انتهى ما أوردناه ولله الحمد أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرين وغفل عن ذكره الغافلون. Leo ikiwa ni tarehe 22 kama sikukosea Shaaban, sio 23 kwenye kalenda. Allah. Almuhimu ni 22 mwezi wa Shaaban mwaka 1438 na kwenye kalenda ni 23. Tumemaliza kusoma hii risala insha Allah taala, tutawajulisha ni kipi kinachofuata insha Allah. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.